Mwenyekiti, toka tuanze kutoa mikopo hii kuna vigezo ambavyo vinatumika kama vilivyoainishwa kwa mujibu wa kanuni, na vikundi hivi hapa leo 7 vimetimiza hayo masharti. Lakini vile vile kuna mafanikio ambayo kama halmashauri tumeshaanza kuyaona. Mafanikio hayo kwa sababu kubwa naweza nikasema vikundi hivi vinatambuliwa kuanzia ngazi ya mtaa. Kwa kwenye ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, vikundi hivi vinafahamika na ni wakazi katika maeneo husika. Lakini vile vile kuna baadhi ya vikundi vimeanza shughuli za usindikaji nafaka, utengenezaji wa mapambo, masuala ya thamani za majumbani na maofisini, lakini pia hata na masuala ya kuanza kufyatua tofali za block. Lakini katika kata husika tumeona wanawake wamekuwa na hamasa kubwa sana ya kuunda vikundi tofauti na kundi la watu wenye ulemavu na vijana. Lakini jitihada za dhati zimefanywa na vikundi vya wanawake kuanzisha miradi ambayo inaonekana ni endelevu kwa muda mrefu tofauti na lile kundi lingine la vijana. Kwa hiyo licha ya kuona hizo changamoto, kama idara ya maendeleo ya jamii tumeendelea kuangalia ni jinsi gani changamoto hizi tunaweza zimejitokeza na tunakabiliana nazo kwa kiwango gani. Changamoto mojawapo ambayo tumeiona ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kuathiri uendelevu wa vikundi ni baadhi ya vikundi huwa wanabadilisha. Yaani leo wanaomba kufanya shughuli fulani, lakini wakishapata fedha zile wanaenda kubadilisha mradi bila kupata ushauri wa kitaalamu. Lakini vile vile tumeweza kuangalia swala la marejesho. Miezi miwili ya mwanzoni vikundi vinapokuwa vimepata mikopo wanakuwa ni waaminifu sana kufanya marejesho. Lakini baada ya hapo wanaanza kuonyesha kwamba fedha zile au mzunguko wa biashara hauko vizuri. Lakini pia baadhi ya vikundi tunapowaelekeza zile taratibu muhimu za kufuata ili kuweza kufanikiwa kuomba mkopo, wanaona kwamba yale maelekezo yamekuwa ni urasimu kwao. Kwa tumeendelea kutoa elimu kwa vikundi hivyo ili viweze kujitambua na kuelewa kwamba kitu chochote cha serikali kinafuata taratibu na miongozo. Kinyume na hapo tunakuwa tumekiuka taratibu. Kwa hiyo licha ya changamoto hizo, halmashauri tumeanza na mkakati wa kutoa elimu kata kwa kata, kuwakusanya wananchi na kuwaeleza taratibu nzima za uanzishaji wa vikundi na wanatakiwa wafanye nini, na mwisho wa siku wale wanaopaswa kunufaika wanatakiwa wafanye nini. Lakini pia vikundi mbalimbali tumeendelea kuviunganisha na swala zima la kupata elimu ya ujasiriamali, lakini kwa kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali ambao wanafika katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma kwa ajili ya kutoa hiyo elimu. Lakini pia vikundi ambavyo havijakamilisha marejesho tunavifuatilia kwa karibu, na vingine huwa tunafikia hatua ya kuwaita chini ya kitengo cha sheria tunawaelekeza. Lakini wale wanaokuwa wamekaidi kabisa, hatua inayofuata ni kuwapeleka katika vyombo vya sheria kwa mujibu wa kanuni kama zilivyoelekeza. Lakini ushauri umeendelea kutolewa kwa watu wenye ulemavu. Awali ilikuwa hawa walemavu ni lazima wawe kikundi cha watu watano, lakini kwa mabadiliko ya kanuni za marekebisho ambazo zimetolewa tarehe 26 mwezi uliopita, tumeelekezwa pia mlemavu mmoja mmoja anaweza kunufaika. Kwa hiyo tumeanza zoezi hilo la kuwatambua walemavu katika maeneo yao na kuanza kuwapa taratibu ili awamu hii inayokuja ya robo ya 4 tuweze kufanikisha hili kundi la walemavu katika lile fungu ambalo limetengwa. Lakini vile vile kwa mfano vikundi ambavyo vinaomba vifaa, tumefikia hatua ya kuwezesha taratibu zote za mikopo kukamilika, lakini mwishoni vikundi hivyo viweze kwenda kununua bidhaa na hatimaye vifaa hivyo viweze kukabidhiwa rasmi, ambalo tendo hilo litafanyika katika siku hii ya leo. Lakini pia vikundi ambavyo vinakuwa vimekosa sifa au vina mapungufu huwa hatuviachi. Tunaendelea kuvifuatilia na kuvijengea uwezo kwa kushirikiana na uongozi wa kata, mtendaji wa mtaa, wataalamu kwenye kata, mtendaji wa kata, lakini pia kwa waheshimiwa madiwani. Tunashirikiana nao kuvijengea uwezo na hatimaye vikundi hivi viweze kunufaika. Lakini pia tumeendelea kupata ushirikiano wa karibu kutoka katika uongozi wa kata katika kuwezesha masuala haya. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninaomba nieleze kwamba kwa siku hii ya leo tutakuwa na tendo la kukabidhi mikopo yenye thamani ya milioni 90 kwa vikundi 7. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 4 ni vya wanawake, vya kundi la wanawake, na vikundi 3 ni katika kundi la vijana. Na tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, vikundi hivi vimeonyesha shughuli zao kwa matendo. Kwa hiyo hii fedha inayotolewa na halmashauri inaenda kuongezea pale walipofanya wao kwa mitaji yao binafsi. Kwa hiyo baadhi ya vikundi 3 vinafanya shughuli za kutengeneza sabuni ambavyo ni vikundi vya kina mama. Lakini kwa kundi la vijana tumepata kundi lingine la vijana linafanya shughuli za kuanza kufyatua tofali za block, lakini kundi lingine linafanya shughuli ya ufugaji nyuki pamoja na mbuzi, lakini pia wanafanya shughuli za bodaboda. Na kundi lingine ni kundi la umoja wa bajaji Kwa bajaji tulizonazo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, kuna umoja wa madereva bajaji, kwa hiyo nao wanaanza kwa kuwa na bajaji 4. Lakini na kundi lingine linafanya kazi ya ununuzi wa nafaka. Kwa hizo ndizo shughuli ambazo zimewezeshwa katika kipindi kilichopita, kipindi hiki ambacho tunatoa hiyo mikopo ya milioni 90. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hii taarifa.
Hizi fedha mmepewa ziende zikatekeleze majukumu yaliyokusudiwa. Kama ni bajaji, hatutarajii hiyo bajaji kesho iuzwe mkaenda kununua sijui shamba au mkaenda kujenga nyumba, au ni mradi sijui wa vitu vidogo vidogo, ujasiriamali, mafuta na kadhalika, zikatekeleze majukumu hayo hayo. Lengo letu ni nini? Hii miradi imeshafanyiwa uhakiki, imeshakaguliwa na wataalamu, wakasema kabisa huu mradi huyu aliyechukua mkopo atanufaika, lakini na fedha za halmashauri zitarudi. Sasa utakapoenda kubadilisha au kuuza, mkaanza kugawana fedha huko, ina maana kwanza hata we hautanufaika kwa sababu mtaalamu hajakushauri hapo. Lakini na sisi fedha zile za serikali ambazo zinapaswa kurudi ili na wanufaika wengine wanufaike, hatutazipata. Kwa hiyo mkatekeleze majukumu kama mlivyoelekezwa, lakini kubwa zaidi muwe waaminifu kurejesha marejesho yetu ya halmashauri. Mimi sitarajii, nikiangalia nyuso zote zilizoko hapa mbele yetu ni waaminifu, ni watu wema kabisa, watiifu. Sawa? Sitarajii baadaye tuje tena kufuatana fuatana kwamba kwa nini mwezi huu hujarejesha, kwa nini unadaiwa, kwa nini. Sitarajii. Kwa kweli sitarajii. Kuna vikundi vingi vya nyuma vimetuangusha na tumekubaliana vikundi hivyo ambavyo vinadaiwa mwaka 17, 18, 18, 19, hivi tuviburuze tuvipeleke mahakamani, na kuna vikundi tayari vimeshapelekwa mahakamani. Nikiangalia taarifa ya maendeleo ya jamii hapa, kuna vikundi 50 vinadaiwa thamani ya zaidi ya milioni 200. Hasa hizi fedha zingerudi na wengine wangenufaika. Tuna wamama wanahitaji mikopo, kuna vijana wanahitaji mikopo ili waweze kujiendeleza, tuna walemavu wanahitaji mikopo. Sasa wewe ukibaki unahisi kwamba umepewa zawadi, serikali haitoi zawadi. Serikali inatoa mkopo na huo mkopo urudi ili na wengine wanufaike, si ndio? Naomba sana, sitarajii mkopo huu tunaotoa, hata ule tuliotoa mara ya mwisho mpaka sasa hivi hawajatuangusha. Kwa hiyo sitarajii mikopo tunayotoa leo ya milioni 90 mkatuangushe, sitarajii. Wakina mama vigelegele.
Ameenda kwenye site
Bajaji. Kwa lengo lao ni kupata bajaji 7. Kwa kuanzia wanapata bajaji 4.
Sawa, wanatajirika ndani ya muda mfupi.
Na watazigawa katika kanda zao.
na kanda hizo si zinachukua Tunduma nzima, si maana yake
Mwenyekiti,
zinachukua Tunduma nzima, japo asili yenu ni Chipaka. Ndio. Sana shukuru.
Safi sana.
pia hapa tuna kikundi cha tofali. Sasa hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wana vifaa vya kitaalamu vingi. Kwa vingine uwezo wa kuvibeba hapa imekuwa ni ngumu. Lakini pia taratibu za kimanunuzi zimezingatiwa. Vifaa vingine vinatumia umeme. Kwa leo wameleta baadhi ya hivi, lakini vingine viko eneo la kazi. Na eneo lao liko kata ya Makambini, mtaa kata ya Makambini, lakini mtaa wa Makambini. Barabarani tu shughuli zao zinaonekana. Kwa wameanza, hii ni sample ambao imefyatuliwa kwa kipindi cha nyuma, walikuwa wanatumia mikono. Ila sasa hivi labda wapate nafasi waeleze ni vifaa gani wamenunua ambavyo vinatumia nguvu ya umeme.
Au sema wewe utatoa products zipi? Yaani vifaa mlivyonunua mtatoa nini, mtakuwa mnatengeneza nini nini na nini, ili sasa wateja waje wafuate.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, tumenunua mashine za umeme ambazo ni Mota mixer moja kwa ajili ya kuchanganyishia simenti na mchanga, lakini pia tumenunua vibrator inayotumia umeme. Lakini sisi tutazalisha vifaa vyote vya ujenzi, material zote za ujenzi. Tunazalisha tofali za inchi 6, tofali za inchi 5, pavings, lakini na material mengine mbalimbali.
Si ndivyo?
Wakitengeneza vitu vizuri, sisi tutakuwa wateja namba moja kwako.
Asante.
Thamani ya vifaa mlivyonunua,
Jumla ni milioni 9,650,000.
mlipata mkopo wa shilingi ngapi?
Milioni 20.
Milioni 20. Hao wengine.
Halmashauri mpaka sasa hivi tumeshafika takwimu ya wanufaika 2340. Sisi kama halmashauri tunafikiri tumepiga hatua nzuri, na kama nilivyosema pale ndani zaidi ya bilioni 1.2 na zaidi tumeshazitoa tayari. Kwa sasa imani yangu wanufaika ndani ya mji wa Tunduma wapo na wananufaika, lakini changamoto za wao sasa hao wanufaika au hii mikopo zipo, na hili ndo tunalizungumza kwamba sisi kama halmashauri tunatoa elimu na hizo pesa ambazo ni mitaji, lakini mwisho wa siku tunategemea huyo tunayekwenda kumwezesha baada ya kumpa elimu na kumpa huo mtaji, na yeye kuongeza spidi zaidi ili aweze kufikia yale malengo yanayotakiwa. Sasa hili na sisi katika mfumo wa kuwawezesha tunategemea uelewa zaidi wa watu wetu, lakini pia na wenyewe pia kuongeza hatua za kile tulichowapa waweze kusonga mbele zaidi. Kwa sasa changamoto najua zipo, ni za kawaida, hasa kuweza kubuni ile miradi mipya, kwa sababu unaweza kukuta hela inatoka ni ndogo, lakini mwisho wa siku inafika wakati haiwezi kukidhi ile miradi ambayo wao wanafikiri katika hatua kubwa zaidi katika shughuli za wao. Lakini imani yangu kwamba hapa tulipofikia wako vizuri na wenyewe wanakwenda.
90% ya mkopo wa leo hamjatoa fedha bali mmetoa vifaa. Ni nini kimewapa msukumo wa kutoa vifaa badala ya kutoa fedha?
Hili tunataka yani tunaunda ile hali ya urafiki zaidi kwamba maafisa maendeleo ya jamii waweze kutoa vifaa vile ambavyo wameviombea wadau wetu katika shughuli zao, na pale na sisi tunakuwa na ari na moyo kwamba hawa ambao ni wadau wetu wanakwenda kufanya kile kitu ambacho wamekiombea. Kwa sasa kufanya vile ni ushirikiano, sisi tunaotoa pesa lakini na wadau wetu, ili kuweza kufikia yale malengo stahiki yanayotakiwa.
Kwa majina anaitwa Anthony Mwamukonda, mwenyekiti wa kikundi cha vijana Soweto kilichoko kata ya Makambini, mtaa wa Makambini. Sisi kama kikundi tuliomba mkopo wa shilingi milioni 20 na tunajishughulisha na ufyatuaji wa tofali za block aina zote, lakini na matirio mbalimbali za ujenzi kama pavings na vitu vingine. Halmashauri imetukopesha milioni 20, tumenunua vifaa mbalimbali. Tumenunua mashine ya kuchanganyishia madongo, simenti na mchanga, lakini tumenunua hiyo inaitwa motor mixer. Lakini tumenunua vibrator, yani kwa maana ya mashine ya kufyatua. Na mashine yetu tuliyonunua inafyatua tofali mbili kwa wakati mmoja, na hizi mashine zote kwa maana ya vibrator na motor mixer zinatumia umeme. Lengo letu kubwa ni kuendeleza mradi. Kimsingi tulikuwa tumeanza kwa kufyatua kwa kutumia mashine za mkono, lakini baada ya ufadhili wa halmashauri ya mji wa Tunduma tumeboresha zaidi kwa kununua mashine zinazotumia umeme. I mean, kwa siku sasa tunakwenda kuwa na uwezo wa kufyatua tofali mpaka 2000 kwa siku moja. Lengo letu ni kuboresha uzalishaji, lakini kuongeza tija kwa wahitaji.
Mna kauli gani sasa kwa halmashauri kwa kuwapatia mkopo huu?
Tunaishukuru sana halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kazi kubwa ambao wanaifanya ya kuwezesha vikundi.
Baadhi ya vikundi vimekuwa vikilalamikia kuwa kuna urasimu katika upataji wa mikopo hii. Kwenu ikoje na mnawaambia nini watu wanaozungumza haya?
Kimsingi sisi hatujapatwa na tatizo kama hilo. Nafikiri kuna taratibu za msingi zilizowekwa na halmashauri husika ili kuweza kupata mkopo. Hii mikopo inayotolewa na halmashauri mbalimbali nchini, kila halmashauri ina taratibu zake. Sisi tulifuata taratibu zote na tuliomba, tukajaza fomu, tukafuata taratibu zote na mwisho hatimaye tumepata. Lakini sidhani kwamba ukifuata taratibu utashindwa kupata mkopo. Ni watu wengi wanalalamika, lakini wanashindwa kucompile kufuata taratibu ambazo zimewekwa na halmashauri husika. Mimi nitoe wito tu kwa vikundi vyote, kwa wananchi wote wa mji wetu wa Tunduma, wafuate taratibu. Taratibu ziko wazi, fuata taratibu. Nafikiri mikopo hii ni rahisi sana kuipata.
Asante. Ni kwa namna gani sasa vifaa hivi vinaenda vikuwarahisishia utendaji wenu wa kazi au vinaenda kuboresha na kuimarisha utendaji kazi wenu?
Kwa kuwa tunatumia umeme sasa, tumetoka kwenye ule mfumo wa kutumia nguvu zaidi, tunakwenda kutumia umeme. Na labda nikurudishe nyuma tu kwamba tulikuwa na uwezo wa kufyatua tofali 200, 250 mpaka 300 kwa siku kwa kutumia mashine za mkono. Sasa kwa sababu tumepata sasa vifaa ambavyo ni vya kisasa zaidi, tunakwenda kurahisisha kazi. Kazi ambayo kwa siku tulikuwa tunafyatua tofali 200, tunakwenda kufyatua tofali mpaka 2000 kwa sababu tunakwenda kutumia mashine za umeme. Mimi niseme tu, tuna soko kubwa. Cha msingi ni ubora wa bidhaa mnaozalisha. Sisi tunajipambanua kwa kuzalisha bidhaa ambazo ni bora. Tunazalisha kwa kiwango cha serikali. Sidhani kwamba ukizalisha bidhaa bora utakosa soko. Lakini zaidi tutoe wito, tuwaombe wanatunduma watuunge mkono, waje wapate tofali. Tofali zetu ni bora na tunazalisha kwa kiwango cha serikali. Tuna tofali za inchi 6, tofali za inchi 5, lakini na pavings na material mbalimbali za ujenzi ambazo tunazalisha kwa ubora zaidi.
Kwa majina naitwa Janet Jackson, ni mwanakikundi wa kikundi cha Mapambano Group. Tunapatikana Chapwa, katika kata ya Chapwa, mtaa wa Msapania, Chapwa Stand. Shughuli yetu kubwa sisi ni wanunuzi wa biashara ya mazao, tunajumlisha na tunauza rejareja. Katika mkopo huu sisi ni mara yetu ya kwanza kupata. Tumepata mkopo wa kiasi cha milioni 10. Tumenufaika yani kwa asilimia kubwa kwa upande wetu, kwa sababu tulikuwa tuna mtaji mdogo, tulikuwa tunashindwa kununua mzigo kwa tani kubwa, lakini mkopo huu wa milioni 10 umetusogeza sehemu fulani ambayo ni asilimia kubwa. Tuna uwezo kujumua mahindi mengi, tuna uwezo kujumua maharage mengi, na katika ofisi yetu tumekuwa na uwezo wa kubalance mzigo wa rejareja. Yaani naweza nikasema mkopo huu hauna ubabaishaji. Ukikizi vigezo na masharti unapata. Sisi hatujaonga fedha yoyote, tumepata kwa sababu tulikidhi vigezo.
Kwa majina anaitwa Aliko Kainga, mwenyekiti wa kikundi cha Msambwatumu Wajasiriamali Group kilichopo kata ya Chiwezi, halmashauri ya mji Tunduma. Okay. Kikubwa tu niseme hakuna kuonga, ila ni uaminifu tu tulioonyesha mbele ya serikali. Maana kuna baadhi ya miradi ambayo tuliwaambia kwamba tunayo, baada ya kuja kujiridhisha kweli wakakuta hiyo miradi ambayo tumeitaja kwamba tutaja kwamba tulikuwa na mbuzi wanne, wakaja kule wakakuta kweli mbuzi wako wanne, na mizinga tukasema iko mitano ya kienyeji, wakakuta kweli ipo. Kwa hiyo niseme hakuna kuonga, ni hiyo uaminifu tulioonyesha hadi wakaona wakatukubali. Kikubwa tu nipende kuondoa shaka kwamba halmashauri ya mji inajali sana maisha ya mtu, ya raia, kila raia. Kwa hiyo uaminifu unaweza kukufanya ukapata kuaminika na serikali pia na ukasaidika. Kwa hiyo niseme tu waondoe shaka kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika kwa uaminifu wake, kwamba kwenda kuomba mkopo hakuna masuala ya hongo, maana serikali haina hongo.